Kutuepusha kwenye magonjwa. Ukiweka matunda mezani pale nyumbani,
Mhm.
maembe au ndizi, yaweke tu, wala usiwalazimishe watoto kula, yaweke tu.
Mm. Yawepo tu mezani.
Kwa hiyo wakati wanakula, wanacheza, wanacheza, wanapita pale, yani ile kuona zile ndizi mara kwa mara, akili itaanza kumtuma kwamba hii ndizi ni tamu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo anaweza akawa hataki kula, lakini kwa sababu ameiona mara kwa mara, itakuja kwenye subconscious mind, atajikuta tu kwamba ametumia, ametamani hivi.
Ndio. Mm. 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 Ametamani kutumia kile kitu. Yeah.
Jiulize kwa nini siku hizi tunatumia sana simu, kwa sababu tunaziweka karibu sana.
Mhm. Okay.
Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunaziweka mbali na zenyewe zingekosa matumizi.
Yaani utajikuta kwamba hauitumii sana, lakini kwa sababu unaiweka mfuko hapa au unaishika ukilala, unaiweka pembeni ya mtu.
Oh. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiamka tu, kitu cha kwanza unashika simu.
Lazima ukumbuke ya.
Kwa hiyo ukiweka hicho kitu kwenye mazingira yako au na ukaribu wa kukifikia, utakitumia mara kwa yes.
Mm. Mara kwa mara. Wow. Mimi ni kushukuru sana, hiyo imekuwa nzuri, lakini pia ninatamani pia kama familia tujiweke vizuri kwenye eneo hili la kiroho. Nadhani hili ndio linabeba mengine yote.
Kabisa.
Ya, hiyo naamini ndugu yangu Rodrick unakubaliana na mimi. Kwa sababu uimara wa kiroho ndio uimara wa hii familia.
Ndio. Yes.
Na maandiko matakatifu yanasema kabisa baba ndio kichwa.
Ndio.
Lakini mama ni msaidizi. Sasa kama mama anasaidia kichwa ambacho hakina maarifa. Na siku moja hapa tulikuwa tukijifunza juu ya somo zuri kabisa, alikuwa akifundisha Dr.
Yeah.
Susulu, aliongelea somo la kinga ni bora kuliko tiba.
Ndio.
Akazungumzia maeneo matano ambayo lazima tujitafute, tujipate hapo ndipo tuende kwenye ndoa zetu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Na alikuwa specific, kinga ni bora kuliko tiba kabla ya ndoa.
Sawa. Kuliko tiba. Yes.
Eneo la kiroho, eneo la kijamii, eneo la kiuchumi.
Ndio.
Eneo la kiuchumi nimezungumza, eneo la kifedha, kiuchumi, kiroho, kijamii, lakini pia akazungumzia eneo la mahusiano.
Yes. Kijamii. Sawa.
Kuna watu hatujui kuhusiana, tunataka tukahusiane kwenye ndoa. Kuna watu viroho vyetu haviko vizuri, unatamani ndio ile ya kwamba nitambadilisha.
Ndio.
Mtu wa Mungu, kuwa makini, kuwa makini.
Ni ngumu sana.
Huyu mtu amekaa huko na wazazi wake miaka 30. Wewe hii leo hii ukafidi ndio ukasema Yesu ni Bwana.
Anakuja kwako.
Hapo kwa kweli tunaanza tu kutembea.
Lazima uwe na techniques, mbinu.
Mbinu ndio kinga hizo, ni bora kuliko tiba.
Yes. Na kuna kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa How to Win Friends and Influence People. Imeandikwa na Dale Carnegie.
Dale Carnegie.
Yani kitabu kizuri sana ambacho kinafundisha interpersonal skills, namna ya kuhusiana na watu. Unajua kila siku iitwayo siku tunakutana na watu, lakini hatuweki nguvu katika kujifunza namna ya kudili na watu.
Ndio. Tunakutana na watu. Wow.
Kosa kubwa sana.
Kosa kubwa. Hata kuna kitabu kimoja nimeanza kukifuatilia.
Yeah. Ndio.
Ameandika, kuna mtu wa Mungu, na wewe utakuwa unamjua, wewe ni mtu wa vitabu.
Ndio.
The Richest Man in Babylon. Ameandika nani?
George S. Clason.
Wow. Mle kuna nondo. Mle kuna nondo za kiuchumi, kuna elimu ya fedha mle.
Elimu ya fedha.
Unajua mambo ya fedha bwana, mimi Mungu anitie nguvu kwa kweli. Lakini
Ndio maana tumewaambia waweke library nyumbani.
ukikutana na kile kitabu lakini kuna kitabu kimoja cha mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Elisha Kindamba.
Ndio. Ndio.
Ameandika kitabu kinaitwa Kujipata.
Sawa.
Mimi ninapenda kusema jitafute ujipate, patikana mpatane katika pato, mtengeneze mapato. Mtu wa Mungu, umeipata hiyo?
Hiyo nimeipata hiyo.
Jitafute, patikana.
Ndio.
Mkishapatana, pataneni, tembezeni kwenye mapato yenu ili mtengeneze kipato. Hujajitafuta mtu wa Mungu, unataka mwenzako ajipate. Jitafute, patikana.
Yeah.
Ukishapatikana, tafuteni mapato, tembeeni katika pato lenu katika kutimiza hayo mapato. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe ambaye unanisikiliza, jitafute. Amezungumzia vitu vingi sana mle, amezungumzia nidhamu ya fedha, amezungumzia mambo ya mahusiano, watu ndio tujipate mazingira yote hayo.
Yeah.
Na Dr. Susulu siku ile nilipenda, alikuwa specific na wamama walinyanyuka sana kwenye eneo la kujitafuta kiuchumi.
Ndio.
Sasa sisi tunahitaji kutunzwa bwana. Sasa mimi kwa nini nijitafute tena nijipate?
Sawa sawa.
Lakini pia tulizungumzia upande wa faida na hasara zake. Nao wamama wakijipata kwenye eneo hili la fedha, Kuna changamoto.
Ndio.
Hawaelewi definition tunapowaambia wajitafute wajipate eneo hili. Hatuna maana hiyo ya kwamba mjitafute mjipate afu muwe juu.
Ah.
Yaani mwanaume ni mwanaume. Na Biblia yani mtumishi wa Mungu yani najisikia kama kuhubiri, lakini wacha ni waache. Big up, sisi tunasema tu nguvu ya maarifa. Lakini mwanaume yani yeye ana ego ndani yake. Yani ile ego ile usijaribu kuigusa.
Sawa. Ndio.
Na ni siku moja nilimtolea mfano mtu mmoja, kijana mdogo tu kwa mfano.
Yeah.
Una kijana wako Frederick. Ana miaka mingapi sasa?
Sasa hivi ana miaka 13.
13. Huyo ego yake iko juu kabisa tayari. Naamini kuna nyakati anakuchallenge kama baba. Lakini pia kuna nyakati mama inatakiwa awe makini kumfikia.
Ndio, ndio.
Si tu Freddy itakuwaje?
Ndio.
Anaweza akamjibu, mama vipi kwani kuna shida gani? Njoo taratibu. Hili si swala la kuelekezana.
Kabisa.
Lakini mama anatulia, huyu kijana wangu huyu mbona kama anani attack? Lakini ni ego, wanaume.
Ni wanaume yeah.
Na kuna namna mama anaweza akamuita hata mbele ya tena hii inaendaga mbali. Kijana wa miaka 13 hata mama akiwa anamuita mbele ya vibinti awe makini, awe anamuita vizuri.
Ndio.
Muone umechafuka chafuka tu, akati kati kuna kabinti pale ka darasa la pili kanamwambiaga Freddy, Freddy sabati zako zimenyoka. Kwa mama inatakiwa awe makini. Hiyo ni ego ambayo ipo.
Yeah. Yeah.
Na siku moja nilimtolea mtu mfano ya kwamba hata kijana ambaye ni mdogo wako uwe naye makini.
Ndio. Uzungumze naye kwa staili.
Mwanaume ni mwanaume tu.
Yeah.
Yaani kuna namna anaweza akakujibu hadi ukasema dogo nimekupita miaka 8 lakini mbona namna hii?
Yeah.
Kwa hiyo ile ego isiguswe. Kwa hiyo dada zetu, mama zetu tunapoambia mjitafute kwenye eneo hilo la uchumi, na iko wazi mwanaume hataki kuzidiwa uchumi na mwanamke wake. Hiyo iko wazi, iko hivyo, itakuwa hivyo. Mimi niseme tu ndivyo ilivyo, vivyo ndivyo. Kwa hiyo
Unajua wanawake kwa nini wanapata shida sana pale wanapopata pesa,
yeah.
wanapunguza respect kwa mme wake au kwa mwenza wake.
Na hiyo ndio changamoto. Na hiyo ndio changamoto. Yeah.
Na moja ya vitu ambavyo mwanaume anahitaji, yani kuliko vyote, respect. Yani hilo,
Hiyo ndio nitajua kweli wewe umezama kwenye hili pendo.
respect.
Respect.
Kwa hiyo lazima wazingatie hilo.
Yeah.
Kama.